Wabunge hawa wanaodai mkoa wa Kaskazini Mashariki umekandamizwa kimaendeleo na wizi wa mifugo kushamiri, wameipa Wizara ya Usalama wa Ndani siku 7 kutatua tatizo la usalama katika eneo hilo kabla hali haijadorora zaidi. Wanaitaka pia serikali kusaidia kurejesha mifugo wao walioibiwa na wezi wa mifugo kutoka jamii jirani, la sivyo walipe wenyeji wa eneo hilo fidia.
Tunataka hawa wananchi ambao wameuawa, serikali iwalipie fidia. Wale wanyama ambao wamechukuliwa, serikali ihakikishe imewarudisha, na kama haikuweza kuwarudisha, basi wananchi hao walipe kwa haya mifugo ambayo wamepoteza.
Na tunataka tuambiwe ni wakati gani tutarudishiwa mali na mifugo yetu ambayo zimechukuliwa.
Wanasema kwamba serikali haijachukulia kwa uzito suala la ukosefu wa usalama na wizi wa mifugo ambao umepelekea vifo vya watu mara kwa mara, huku watu 7 wakiripotiwa kuuawa Isiolo katika tukio la wizi wa mifugo, maovu wanayoamini yanatekelezwa na jirani zao.
When we hear a lot of insecurity in Upper Eastern, in the Rift Valley, probably these guns and ammunition has found its way to this region. And that is what is causing insecurity.
Our people have been disarmed. On the contrary, the people in Samburu have not been disarmed. Even if maybe they may have returned a few guns, and they still remain, from these incidents that we have seen, they still remain armed because it has been proven now, because the guns which are being used are not government guns.
That if there is any indirect policy by the government, by let me say sections of the security apparatus to encourage the people of Northern Kenya to fight as they used to do, that era is long gone. All of us must be protected. We have rights under the current constitution.
Wabunge hawa wanadai kwamba Wizara ya Usalama wa Ndani imelegea katika kuimarisha usalama wa eneo hilo, wakisema kwamba badala ya idadi ya maafisa wa polisi kuongezewa kuimarisha usalama, idara hiyo imetendekeza jukumu lake na kulitwika kwa raia almaarufu KPR kwa kuwakabidhi bunduki. Damaris Kitavi, KTN Leo.